Ukatili wa watoto mtandaoni ni dhana mpya kidogo, na ni ukatili ambao unatokana na matumizi yasiyo sahihi ya vifaa vya kielektroniki, na vifaa hivyo ni pamoja na simu janja, tunaita smartwatch, laptops, simu hizi za kisasa, lakini smart TV na kadhalika. Kifaa chochote cha kielektroniki ambacho kinaweza wewe kikakuunganisha na matumizi ya internet. Sasa kupitia mitandao au matumizi ya internet, mtoto anaweza kuwasiliana na mtu yoyote yule kokote kule duniani, lakini pia anayewasiliana naye anaweza kuwa ni mtu anayemjua au asiyemjua, na ambaye mtoto mwenyewe hawezi kujua huyo mtu ana lengo gani, kwa sababu sio kila anayekufollow kwenye mtandao wa kijamii ana lengo zuri. Kuna wengine wanakuwa na lengo baya. Sasa watoto kutumia hivi vifaa vya kielektroniki wanajiunga na mitandao kama WhatsApp, Instagram, TikTok, YouTube na mingine mingi, ambako huko sasa wanafanya mawasiliano na watu mbalimbali. Sasa kupitia mitandao hii wanajikuta kwamba wanafanyiwa ukatili. Kuna study tulifanya kama wizara kwa kushirikiana na UNICEF ambayo inatuonyesha kwamba asilimia 67 ya watoto wanatumia mitandao nchini Tanzania, watoto wa umri wa miaka 12 mpaka miaka 17, ambao asilimia 4 kati ya hao wamefanyiwa vitendo vya ukatili. Jitihada nyingine ambayo serikali imefanya kwa sasa, tumeimarisha mifumo ya ulinzi na usalama wa watoto wakiwa mashuleni. Tumezindua mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa mabaraza ya watoto nchini Tanzania, lakini pia tumezindua mwongozo wa uanzishaji wa madawati ya ulinzi na usalama wa watoto ndani na nje ya shule. Sasa sisi tutaenda kuonyesha mfano wa uundaji wa dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Dawati hili limeanzishwa maalum kabisa kwa ajili kwa muda mrefu serikali imekuwa ikifanya jitihada yenyewe kama yenyewe kuwalinda watoto na kadhalika. Imefika mahali tumpe hata jukumu la msingi mtoto mwenyewe awe naye anahusika kwa namna moja au nyingine katika kujilinda, na hii ni mojawapo ya kutimiza ile haki ya mtoto ya haki ya kushiriki. Mtoto ashiriki katika masuala yanayomhusu. Kwa watoto wanapokuwa kule shuleni au wanapokuwa nje ya shule wanapitia changamoto mbalimbali. VAC study iliyofanywa na serikali ya mwaka 2011 inaonyesha kwamba asilimia 60 watoto wanafanyiwa ukatili wakiwa nyumbani, asilimia 40 wanafanyiwa ukatili wakiwa shuleni. Kwa kuna intervention ambazo tumezifanya kwa nyumbani, nini kifanyike, kwa mfano elimu ya malezi na kadhalika. Lakini shuleni sasa ndio tumekuja na hiyo mifumo, kwa mfano sio hilo dawati, ili mtoto sasa anapofanyiwa ukatili, kama atafanyiwa nyumbani, basi aweze kupata nafasi ya kutoa taarifa hizo katika dawati, na mwisho wa siku dawati litasaidia mtoto kuunganishwa na huduma na maafisa ustawi na maafisa maendeleo ya jamii, vituo vya polisi vya hizo polisi gender desk, ile mwisho wa siku mtoto apatiwe msaada.
Mimi kwa majina naitwa Matilda Ruvanda, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa kweli mimi niseme tu kwa kuja kwa haya madawati katika shule zetu za sekondari yatakuwa yametusaidia sana. Watoto wetu wengi wananyanyasika na kupata shida huko majumbani kwa sababu ya kukosa elimu ile ya kutosha. Wamekuwa kutusikiliza sana sisi walimu, tunawaelekeza na kuwapa elimu mbalimbali kila siku, lakini kupitia pia kuja kwa hilo dawati itatusaidia sana kwa sababu elimu itakuwa zaidi ya vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Watoto wetu wananyanyasika nyumbani, ukizingatia watoto wengi wa jiji la Mbeya ni watoto ambao wanaishi nyumbani, wanakuja shuleni asubuhi na kurudi jioni, yaani ni watoto wa kutwa. Kwa hiyo unakuta mambo mengi yanafanyika kule nyumbani, wao vingine hawajui kwamba ni changamoto, lakini nafikiri kupitia haya madawati sasa utakuwa ni msaada kwao, manake muda mwingi wamekuwa wamezoea kuongea na walimu tu, lakini sasa tunapata watu wengine wa kuweza kusaidiana nao. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kwetu na utakuwa ni ukombozi mkubwa kwa watoto, lakini pia hata kwa wazazi, kwa sababu tunajua wakitoka shuleni watarudi nyumbani na kuwaambia wazazi wao.
Kwa jina naitwa Mwalimu Valeria Mtega, ni mkuu wa shule Usongwe Sekondari. Naishukuru sana DSW kwa kutupatia vifaa hivi muhimu sana kwetu. Tunaahidi kwamba tutaenda kuvitunza vizuri na vitatumika kama tulivyoagizwa. Lakini vile vile vifaa hivi vitachochea namna ya kuondoa ukatili wa kijinsia mashuleni hata mitaani kwa kuangalia TV, kwa kucheza. Kama mnavyojua wanafunzi wakicheza wanapoteza mambo mengi ambayo sio mazuri yaliyomo akilini mwao. Kwa hiyo watabezi kwenye kucheza na kuondoa mambo ambayo Sio mazuri yaliyomo akilini mwao.
Nasema kwanza asante kwa vifaa hivi tulivyopewa. Tumepewa vifaa vya michezo, mipira, jezi pamoja na TV. Hivi vitu vitatusaidia sisi kwa ajili ya kukataa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa mfano tukichukua kwenye TV, TV hizi zitatusaidia kuonyesha jinsi gani unyanyasaji wa kijinsia unavyotokea na ni jinsi gani inatakiwa tuweze kuzuia. Kwa hiyo hizi TV na mipira na jezi zitatusaidia sana. Kwa mfano tukichukua kwenye mipira, kuna watu wana vipaji lakini wanashindwa kuvionyesha kutokana na kutokuwa na mipira hata jezi pia. Kwa hiyo sisi tulivyopewa hivi vitu inatusaidia hata kukuza vipaji vyetu, kwa sababu saizi vipaji pia ni ajira. Kwa hiyo vipaji vyetu hivi vitakuwa, tukaweza kupata ajira, tutaweza kupata kuondoa umaskini wa nchi zetu. Kwa hiyo kwenye nchi yetu, kwa hiyo inatakiwa tusimame sisi kama sisi. Tumeshapewa vifaa, tumeshapewa TV. Kwa hiyo sisi kama sisi wanafunzi tutasimama kwa ajili ya kusimamia swala zima la kupinga unyanyasaji wa kijinsia.